Hii ndiyo Samsung Galaxy S20 Ultra, the beast, mnyama, mashine ya kazi. Bana, hii simu ina mambo mengi sana, lakini sehemu kubwa ambayo ni tofauti na S20, S21 na S21 Plus ni kamera ya, na kama hujaiona video ya Galaxy S21 na S21 Plus naomba uicheki kwa sababu hizi simu zililaunchiwa siku moja. Link iko kwenye description na kwenye i button. Please subscribe ili kuendelea kupata video kama hizi. Ya, kama nilivyosema, kamera ndo sehemu kubwa iliyofanyiwa marekebisho na ni tofauti na S21 na S21 Plus, maana hii ina kamera tatu na laser autofocus. Ya, ina 108 megapixel wide camera na ndio main camera kwenye hii simu, lakini pia 12 megapixel ultra wide camera, 3 times 10 megapixel telephoto camera na 10 times 10 megapixel telephoto camera. Hii combination ya kamera ina kazi moja tu, kukupa picha kali kinoma. Hii ni pro grade camera 108 megapixel, inakuja na image sensor mpya inayotumia Remosaic technology ambayo inatumia 2 times ya pixel ili kukupa picha ambazo zipo clear sana. Picha za mwanga mdogo ni shida sana kuwa nzuri, lakini kwa kutumia nano binning technology pixel 9 zinaunganishwa kuwa moja, hivyo kukupa mwanga wa kutosha hata kwenye giza. Hii simu hutumia AI ASP algorithm kutunza mazingira halisi ya picha, hivyo kukupa picha nzuri. Na kwenye kesi ya mwanga mkali, hii simu hutumia process ya kuchanganya 10 bit frame kuwa moja na 12 bit frame. Hii process inakupa dynamic range kubwa. Sasa kwenye upande wa kuzoom, mwaka huu Samsung wameamua, kwa sababu hii simu ina kamera mbili kwa ajili ya hiyo kazi tu. Ya hapa tunazungumzia 3 times optical zoom na 10 times optical zoom ambayo inaweza ikakupa uwezo wa kuzoom hadi 100%. Tushazoea kuona simu nyingi zinaishia 30%, lakini kwenye hii naona wamekimbiza hadi 100%. Hii ni hatari sana. Na kwenye upande wa video, hii simu inaweza kushoot 4K video at 60 FPS ya frame per second kwenye kila lens. Sasa utakuwa na uwezo wa kutumia hii simu kushoot film. One UI 3, kama unakumbuka, nisema kwamba hii ni software operation ya operation software ya hizi simu zote S21, 21 Plus na S21 Ultra, na niliahidi nitaizungumzia kwenye hii video. Sasa hizi simu zote kama nilivyosema zinatumia One UI 3. Ni bonge moja la OS kwa sababu iko redefine, wameongeza option nyingi za customize, fluid design ni tofauti kabisa na One UI 2. Visual effects ni nyingi sana kwenye One UI 3. Dark mode ni kitu ambacho tumekuwa tukikitamani sana kwenye simu za Android. Sasa tunaona One UI 3 inakuja na dark mode. Lock screen itakuwa na widget na yenyewe. Sasa utakuwa unaweza kuona vitu vingi hata bila kufungua simu ya. Sasa utakuwa na uwezo wa kuswitch music apps ukiwa kwenye notification shade yako, unamaliza mchezo. Hii One UI 3 pia inakuja na data transfer. Sasa utakuwa na uwezo wa kutransfer data kutoka kwenye simu moja hadi nyingine kwa speed kubwa sana. One UI 3 inakuja na dynamic lock screen ambazo wallpapers zitakuwa zinabadilika kila baada utakapokuwa una unlock simu yako. Ya, na pia One UI 3 inakuja na gallery ambayo itaweza kuongeza resolution ya picha zako za zamani ambazo zina resolution ndogo. Sasa kwa kutumia hii feature ambayo inaitwa Photo Remaster utakuwa na uwezo wa kuongeza resolution kwenye picha. Ya, na pia sasa utakuwa na uwezo wa customize calling screen yako, unaweza kuweka video au picha yoyote. Wow, this is amazing. Tukiingia kwenye upande wa display, display ya S21 Ultra itakuwa na uwezo wa kuhama kutoka 10 Hz hadi 120 Hz refresh rate kulingana na vitu unavyofanya kwenye simu ya. Hii husaidia kutunza chaji ya, lakini pia hii display ina 6.8 inch display na kwa mara ya kwanza S21 Ultra itakuwa na uwezo wa kutumia S Pen ya. Tumezoea kuona S Pen kwenye simu za Note series, lakini haitakuwa na feature nyingi kama S Pen ambayo inatumika kwenye simu za Note series ya. Lakini naona ni approach nzuri. Just imagine watumiaji wa Samsung Galaxy na wenyewe watakuwa na uwezo wa kutumia S Pen ya. Feature nyingine ambazo zinafanana sana na S21 na S21 Plus na nilisha zicover kwenye ile video iliyopita ni kama chipset. Sasa hii S21 Ultra itakuja na chipset za Qualcomm Snapdragon 88 kwa watumiaji wa USA na China, ambazo hizi zote ni 5 nanometer. Lakini kwa watumiaji wa nchi zingine ambazo sio USA na China zitakuwa zinakuja na chip inayoitwa Exynos, ambayo hii pia ni 5 nanometer ya. Na hizi chip mara nyingi huwa zinatofautiana performance, lakini kwa mwaka huu unaona wamejaribu ku close hilo gap, kwa sababu tunaona performance ambayo ni tofauti kidogo, ni kama ni percent 6 hivi tofauti kuliko mwaka jana kwenye S20. Sasa tukiingia kwenye memory, S21 Plus, no, S20, S21 Ultra itakuja na 128 GB ambayo itakuwa inatumia RAM ya 12 GB, lakini unaweza ukapata version nyingine ambayo inakuja na 256 GB ambayo pia itakuwa inatumia RAM ya 12, lakini pia unaweza ukapata version nyingine ambayo itakuwa inatumia memory ya 512 GB, lakini hii ina RAM ya 16 GB na haitakuwa inahitaji, hii simu hazitakuwa na sehemu ya kuweka external memory ya, inaonyesha kwamba external memory slot haitakuwepo. Sasa kwenye upande wa betri, hii simu inakuja na 5000 milliampere, lakini pia na fast charge ya 25 watts. Sasa tukiingia kwenye price au na maisha bei ya hii simu, hii simu itauzwa dola 1,199, sawa na 2,774,486. Pia comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike hii video. Tutakutana kwa video nyingine.